Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 6 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata na kuweza kuhabarika na habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti. Na mezani kwangu leo hii tukianza na gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha tofauti tofauti hapa za wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanashangilia ushindi wa goli 5-1 hapo jana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Simba aliweza kuingia katika mfumo wa Dar es Salaam Young Africa na akaweza kukubali kipigo cha goli 5-1, na habari hii inasema yani mpaka mseme Young Africa imeweza kulipa kisasi cha kupigwa goli 5-0 mwaka 2012. Kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika rekodi ya Yanga imeweza kuvunja na kocha Robertinho ya kuweza kushinda michezo 19 ya ligi pasipo kufungwa, huku mechi ijayo Coastal Union kuweza kukipiga dhidi ya Yanga Afrika katika uwanja wa Mkwakwani huko Tanga. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti inaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako Dar es Salaam Yanga Afrika ni kinara akiwa amecheza michezo nane ana alama 21, huku Azam FC akishika nafasi ya pili akicheza michezo tisa akiwa na alama 19 na Simba akishika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo saba na ana alama 18. Na ukiachana na hiyo habari, habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba wameingia chekika wapigwa goli 5-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Premier League leo hii Jumatano, Tottenham kuweza kukipiga dhidi ya Chelsea majira ya saa 5 za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando hilo gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Max Mpia Nzengeli, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, Skudu Makudubela pamoja na Faridi Musa, na habari hii inasema maafa Msimbazi ya gongwa goli 5-1 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga yapiga Simba magoli matano yapata yapaa mpaka kileleni. Max apiga mbili, Aziz Ki Msonda pamoja na Pacome usipime. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Cristiano Ronaldo azidi kuweza kutakata Saudi Arabia, huku habari nyingine katika gazeti hili nasema Mbappe Msula watajwa katika Real Madrid. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho akubali mziki wa Dar es Salaam Young Africa, sema walikuwa bora kuliko Dar es Salaam Young Africa. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanaonyesha ishara ya goli tano, na habari hii inasema Yanga yalipa tano Simba. Rais Samia ipongeza Dar es Salaam Young Africa kwa ushindi, huku Chuchu Hansi tasnia filamu kufanya vizuri. Kurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katwila aliye na uzoefu wa wachezaji wake, huku kocha Robertinho akubali mziki wa Dar es Salaam Young Africa. Ahmed Ali atokomea kuweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari mara baada ya kuweza kupokea kipigo kikali pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kurasa 9, kurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la habari, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, namwona Papa Kome, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na huyu ni Msonda, na habari hii inasema Kariakoo Derby quality ya wachezaji imeweza kuamua Yanga imeweza kujipigia Simba Sport Club goli 5-0. Internet ya bure yazinduliwa rasmi kwa Mkapa katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanashangilia ushindi wa hapo jana, na habari hii inasema walioona Simba kumbeba swala waliojiona Simba kumbe ni swala. Yanga shusha kipigo cha goli 5 kwa Simba, yatuma salamu nzito kwa kundi lao klabu bingwa Afrika. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia aipongeza Dar es Salaam Young Africa kwa ushindi mnono. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo baadhi ya watendaji wake, lakini pia namuona Halima Mdee. Habari hii inasema azimio la bunge vigogo kitanzini, azimio la bunge vigogo kitanzini lataja mawaziri mkataba wakuu wa taasisi za wakurugenzi wa halmashauri wajitafakari kuweza kuchukua hatua kabla ya uamuzi wa Rais Samia. Ni wale ambao waliweza kutajwa katika taasisi zao kuweza kukutwa na madudu kwenye ripoti ya mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Asimulia alivyoishi hospitali miaka 16 huku waeleza sababu ya ukatili kuweza kuathiri. Na ATMA ya mvua kubwa hadi Novemba 9 waikosoa serikali vita ya ukahaba, huku Yanga yapeleka kilo Msimbazi. Usugu wa dawa vimelea vitishio kuwa kwa afya. Katika ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando ile gazeti la Mwananchi mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema tutekelezeni miradi bila kuweza kuchafua serikali. Mkurugenzi mkuu wa REA atoa onyo kali kwa kandarasi wanaotekeleza miradi ya umeme vijijini na wataka kuweza kufanya kazi kwa uadilifu na uweledi ili kuweza kuondoa malalamiko kwa wananchi yanayokwenda kuichafua serikali. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atembelea waziri mkuu Majaliwa baada ya kufiwa na kaka yake. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yafanya kufuru kwa Mkapa ichaparaza Simba goli 5-0. Royal Tour yazidi kuweza kuleta matunda ya utalii, wa wawekezaji wazidi kufurika. Serengeti na Ngorongoro zafikiwa. Katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 7 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari inasema Rais Samia akabidhi nyumba ya familia ya JPM. Wataalam wa wahadharisha akili bandia kuweza kulinda ajira, na bunge kuweza kujadili mipango ya taifa tano. BOT yashauri uchumi usitegemee dola. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanawake wengi wakeketwa kabla ya mwaka, na NMB yatoa msaada wa bilioni ya 56 shule saba. TDPA yajipanga gesi ya magari Dar na Dodoma.
Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna habari ambayo inaonyesha kijiji cha Mbezi na habari hii inasema wakazi kijiji cha Mbezi B wapewa siku 14. Wakazi wa kijiji cha Mbezi B wapewa siku 14 ni kuweza kuhama eneo ni kuwa halalisha biashara haramu za dawa za kulevya, bangi, pombe haramu, ngono na nipe nikupe. RCDC wafunguka katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu ashukia vikali nabii, huku SADC yapeleka misheni ya ulinzi wa amani DRC na wavuvi Tanga kunufaika na miradi wa bilioni 1.2, watendaji saba MCD waondolewa na viongozi wa SD wajadili kuweza kuhusu kupeleka jeshi DRC Congo. Mvutano baina ya serikali na wananchi Chikoka waendelea. Kurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huu ni baadhi ya mafuriko ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam, na habari nyingine inasema jua kwa sumu kisa mke wake kuweza kudai talaka. Jua kwa sumu kisa mke wake kuweza kudai talaka, huku yadaiwa alikuwa anamsomesha chuo cha udaktari. Mtaalamu wa kisaikolojia aonya wanaume. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii inasema mwalimu amuokoa mwanafunzi baada ya mapenzi ya jinsia moja. Mwalimu amuokoa mwanafunzi baada balaa la mapenzi ya jinsia moja. Na NEMC yatayarisha uchimbaji dhahabu mtoni. Yanga yaipewa maua yake kuweza kuikanda Simba goli 5-0 kwa 1, na viongozi wa dini walia na ubadhirifu walioanika CAG Mwinyi kuzindua taasisi chuo cha teknolojia India. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema Simba imeloa pigwa goli 5-1 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nikileka kando hilo gazeti la Nipashe katika ukurasa mbele. Sasa tuweze kuziangazia ukurasa nyuma gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na mashabiki, na habari hii inasema Yanga ipewa maua yake ya icharaza Simba 5-1 yarudi rekodi ya mwaka 1968. Nzengeli nusu afikie Kibadeni lakini hajaweza kufikia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Simba afunguka, Yanga ilikuwa bora kuliko Simba, huku Madrid yakana kuweza kuleta Mbappe. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Hafizi Konkoni pamoja na Max Mpia Nzengeli na Skudu Makudubela wakiwa wanashangilia ushindi wa hapo jana, na habari hii inasema ni udhalilishaji, Simba yapokea kipigo cha mbwa koko katika uwanja Benjamin William Mkapa. Yanga Sport Club sasa wanaisubiri wababe wa Al Ahly. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Habari Leo, habari nyingine anasema Rais Samia awapa big up Yanga kuweza kuifunga Simba. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikiachana na gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia gazeti kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa inayosema Simba yafia kwa Mkapa, yapigwa goli 5-1 na Yanga Sport Club. Msemaji wa Simba Akubali wameweza kuzidiwa na Dar es Salaam Yanga Afrika. Robertinho naye akubali Yanga ilikuwa bora kuliko Simba, huku mashabiki wakilia kocha aweze kufukuzwa na kuondoshwa katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikiachana na gazeti la Mwanahabari katika ukurasa mbele, sasa tuweze kuzingatia Mwanahabari katika ukurasa wa nyuma. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Kassim Majaliwa, na habari hii inasema miradi ya kimkakati gumzo bungeni, wabunge waparuana waliotajwa ripoti ya CAG wachukuliwa hatua, huku Nape Nchemba wasema kasi ya utekelezaji wa miradi ni mara 10 zaidi ya awali. Vumbi kutimka tena leo katika kamati mbalimbali kujadili ripoti zao. Ukurasa pili, ukurasa tatu na ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkurugenzi REA awasanua wakandarasi wanaojenga sifa mbaya ya serikali, huku Rais Dr. Samia akabidhi nyumba kwa Mama Janet Magufuli na serikali kuendeleza Wizara ya Ardhi njia ya kumaliza migogoro ya ardhi katika ukurasa sita, ukurasa saba na ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Baroko. Sauti ya hekima, sauti ya busara ndiyo ambayo ilikuwa ikiunguruma katika nusu saa nguvu katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie kazi njema na siku njema. Asante na
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.